Shinikizo ambazo bado zingali zinatolewa na baadhi ya wataalam ambao ni expert katika lugha ya King'eng'e kuhusiana na ni jinsi gani au ni mwelekeo upi ambao Rais William Ruto anafaa kuchukua. Hebu kwa sasa tuvuke moja kwa moja tuungane naye na mwandishi wetu Moige William ambaye yupo katika barabara ya majengo ya bunge atujuze mengi zaidi. Moige William, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi, bunge la kitaifa ni mojawapo ya eneo ambalo liliweza kuvamiwa na waandamanaji wiki moja iliyopita, na sijui barabara zinazoelekea katika majengo ya bunge kwa sasa iko namna gani, na iwapo waandamanaji labda wanajaribu kuweka jitihada kufika katika sehemu hizo.
Naam, shukran Kirobi upande wa pili wa studio. Kama ulivyotaja, tunaungana nawe katika barabara ambazo zinaelekea maeneo ya majengo ya bunge, na hapa tulipo ni katika mzunguko wa Parliament Road na inayounganisha barabara ya Parliament Road na ile ya Harambee Avenue. Kwa sasa kama unavyotazama ni kwamba maafisa wa polisi wameweza kufika eneo hili. Kuna ulinzi mkali ambao umewekwa eneo hili, na pia barabara hizi ambazo zinaelekea katika majengo ya bunge zote zimefungwa, ikiwemo hii ya Parliament Road. Kikosi cha maafisa wa polisi pia kikikagua magari yote ambayo yanafika maeneo haya. Ndizo picha unazopata za moja kwa moja. Hakuna yule ambaye anaruhusiwa kufika au kukaribia eneo hili. Kumbuka hili ni tukifahamu kwamba matukio ambayo yalitukia hapo awali ambapo tuliona baadhi ya waandamanaji wakifika eneo hili. Kama kuna picha ambayo unapata ni mmoja wa maafisa wa polisi wakiweka mkanda kuashiria kwamba barabara hii imefungwa. Hii ni barabara inajiunga na barabara kuu ya Uhuru Highway. Ndiyo maafisa wa polisi wanaweka kamba kufunga eneo hili, na pia maafisa zaidi wakiingia katika majengo ya bunge, kukiwa baadhi ya maafisa kutoka bunge la kitaifa pamoja na maafisa wa polisi wakishika doria eneo hili. Mtazamaji wa TV47 na pia Kirobi, la mno ni kwamba hakuna yeyote kufikia sasa anaruhusiwa kufika eneo hili. Naam, kama unavyoona ni baadhi ya maafisa wa polisi wakichukua chuma kile kukileta karibu na barabara hii ya Harambee Avenue kuashiria kwamba barabara hii imefungwa. Lakini tofauti na picha ya hapo awali ni kwamba kwa sasa tunaona idadi ndogo ya maafisa wa polisi ambao wanashika doria ikilinganishwa na hapo awali. Kwa sasa maafisa si wengi kama ilivyo hapo awali. Je, taswira hii itabadilika ama taswira itakuwa tofauti? Na upande huu mwingine ni maafisa wa polisi ambao bado wanaendelea kujihami na vile vifaa vya kushughulikia waandamanaji, tayari kukabiliana na taswira yoyote ambayo inaendelea eneo hili. Naam, maafisa wa polisi wakiondoa mtu yeyote ambaye anataka kutumia barabara hii na kuashiria kwamba eneo hili hakutakikani kuwa na yeyote. Mmoja ya mwendesha gari hapa amefungiwa akielezwa kwamba atumie barabara badala, lakini ameruhusiwa kupita. Ndivyo hali ilivyo. Hii ni barabara ya Parliament Road, imefungwa kabisa, hakuna ambaye anaweza kutumia barabara hii. Kama unavyoona, safi kabisa, tofauti na shughuli za hapo kawaida, hakuna ambaye anaruhusiwa kupita eneo hili. Lakini songa nami pia nikupe taswira ya hali ilivyo katika maeneo ya Harambee Avenue. Kumbuka Harambee Avenue kuna ofisi ya rais na pia kuna ofisi ya naibu rais na ofisi zingine za viongozi mashuhuri katika eneo hili la Harambee Avenue. Hao ni maafisa wa polisi katika vifaa vya kukabiliana na waandamanaji wakishika doria na kuhakikisha kila kitu kishwari na hakuna yule anaweza kupita katika eneo hili. Tusonge ule upande mwingine, kando na hali unavyoiona hapa katika barabara ya Parliament Road, ingali Wakenya wanaweza kutumia barabara ya Harambee Avenue kuelekea upande wa Uhuru, barabara ya Uhuru na barabara ile nyingine ya Haile Selassie. Lakini kando na hilo kuna Wakenya lakini si wengi ambao wanatumia barabara hii ya Harambee Avenue, si wengi. Kumbuka barabara hii kama nilivyotaja hapo awali ina ofisi muhimu ikiwemo ofisi ya ule mwanasheria mkuu, Ofisi ya rais, ofisi ya naibu rais, kuna ofisi yake inspekta mkuu wa polisi ambaye ni Japhet Koome. Kuna ofisi nyingi nyingi katika barabara hii, na tunaona Wakenya kwamba au bado wanajitokeza kupata huduma ambazo wanahitaji katika eneo hili. Lakini kwa sasa, Kirobi, niruhusu nizungumze na baadhi ya wale ambao wanaendelea na shughuli zao katika maeneo haya niweze kupata taswira. Kakangu, labda tujongee hapa tuweze kuzungumza nawe. Tuanze na jina lako. Hali vipi siku ya leo? Tumeona maafisa wa polisi bado wanashika doria na kwamba watu si wengi kama ilivyo kawaida hapa jijini Nairobi. Tuanze na jina lako na maoni yako ni yapi kuhusiana na matukio ya leo?
Mimi naitwa Nathan Hisa. Hali si hali, licha ya kwamba watu si wengi, polisi pia si wengi, lakini watu waliokopa kuingia, wafanyabiashara pia waliokopa kuingia, na hali hakuna operation zinaendelea, siko paralyzed, so hali sio nzuri.
Sijui Bwana Nathan anafanya kazi gani katika au kitega uchumi chake Nairobi ni kipi na umeathirika kivipi siku ya leo?
Mimi nafanya na law firm ambapo imefungwa, alafu pia nafanya side hustle, nashughulika na pikipiki, lakini iko paralyzed, ni tumekaa tu, hakuna kazi.
Hali hii ikiendelea vile ilivyo kama tunavyotazama siku ya leo, hofu yako ni ipi?
Nahofia kwa sababu huwa tunatoka tunapata mkate wa kila siku tunapelekea watoto kwa nyumba, lakini leo kama hali inabaki kuwa hivi vile inakaa, hakuna pesa itapatikana. Si mimi peke yangu, wale wote ambao wanategemea kutoka ndio wapate mkate wa kila siku, tuko affected. So serikali inafaa kuangalia hapo na ikaweze kufanya jambo, kwa sababu kama iko hivi Nairobi na sehemu zingine, hali si nzuri. Yes.
Asante sana na nashukuru kwa kuzungumza TV47.
So nyinyi kama waandishi wa habari mnachukua tu hii maoni alafu mtasaidia aje kama ama mtanavigate aje ndio sasa mtu kama rais akaweze kuwapata ajue ya kwamba kwa ground mmetoa information ambayo inaweza kumsaidia upande wa kufanya uamuzi.
Naam, swali nzuri hilo, lakini niweze kujibu ni kwamba sisi kama wanahabari yetu ni kuwafahamisha na pia kuelimisha wananchi na haswa pia uongozi wa Kenya, na natumai kwamba mahali viongozi na wale ambao taarifa inafaa kuwafikia wanatazama na itawafikia.
So nikate simu ama unafanya aje?
Asante Nathan. Asante. Na umepata kusikia kwake Nathan, na pia amekuwa na swali ya kazi ambayo wanahabari wanaendesha katika maeneo haya, lakini upande huu mwingine.